Lakini kuhusu swala la je, nataka kumchukulia hatua Ahmed Ally au otherwise, kwanza niseme mimi mwenyewe hata kamati ya maadili ya TFF wakifanya uchunguzi wakaona kwamba mimi nimehusika kwa namna moja au nyingine kutotimiza wajibu wangu au kuingilia shughuli zao, wako tayari kunichukulia hatua kwa sababu wanaruhusiwa, si wana kanuni za maadili. Na mimi nishawahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya maadili ya TFF, ninafahamu hata Haji Manara aliwahi kufungiwa. Lakini ninachotaka kusema hakuna kitu, ni propaganda tu, ni uongo tu umetengenezwa ili kuchafua watu, ili kuhamisha attention ya mechi hiyo. Wengine wasema game mind, kuwafanya watu watoke kwenye mchezo, lakini uhalisia haupo hivyo. Je, nitamchukulia hatua ya kisheria? Unajua mimi ni mwanasiasa na ni kiongozi. Kiongozi ni mlezi pia. Nilikuwa naongea na Try Again hapa na ameniomba radhi kwa tukio hili lote ambalo limetokea. Lakini mimi nikamwambia mzee, wala huna hoja ya kuniomba radhi kwa sababu mimi na nyinyi uongozi wa Simba tuna mahusiano mazuri, ila hawa vijana pengine wakishaona wamekuwa maarufu wanafikiri kwamba wanaweza kuvunja heshima kwa kila mtu. Na sisi Simba tuna ugomvi nao gani? Hata klabu yetu ya Pamba imeandika maombi ya kuwaomba wachezaji wawili kwa mkopo kutoka Simba. Tungekuwa hatuna mahusiano mazuri, tungewezaje kupeleka barua zetu? Kwa hiyo mimi sikusudii, kwa sababu ni kama vile mlezi, mtu akikukosea halafu nikasema kila anayenikosea nimpeleke polisi. Kila ambaye ananiudhi nimchukulie hatua. Lakini jambo la kuweka wazi ukweli, na mimi naamini ukweli unaishi, unadumu. Kwa hiyo ukweli baada ya mechi jioni yote haya yataisha. Ni tension tu ya mpira.